Ninaomba fungua kitabu cha Marko mlango wa 8 ukiwa umesimama. Kitabu cha Marko 8 mlango wa 8 mstari wa 22 na kuendelea. Kitabu cha Marko mlango wa 8, kitoka Mathayo unaingia Marko. Kitabu cha Marko mlango wa 8 mstari wa 22 na kuendelea. Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono juu yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono juu yake, juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Hebu tuanze tena 22. Akafika Bethsaida, wakamleta kipofu, wakamsihi amguse. Twende pamoja. Akamshika. Amen. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Ninaomba uketi kwa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasimama mbele yako tena kwa unyenyekevu mkubwa mno. Ninaitwa Neema Loy. Tulikuwa katika ibada na walio wengi. Ninatokea usharika wa Ngaramtoni. Ni daktari wa binadamu. Ni mama wa watoto wa kutosha. Nimeolewa sana, nina miaka 15 ya ndoa. Ninampenda Yesu. Sitamani kurudi kuanzia mwanzo, lakini nilikwambia maono ni nini? Maono is the true image of the future. Maono ni picha halisi ya mtu, picha halisi ya kitu ambacho mtu anakitegemea kukifanya ili kufikia hatima fulani. Haya, sasa katika maono hayo tukaangalia shambulio linaweza likatokea mwanzoni kabisa kabla ya jambo kutokea. Tukamwangalia Yusufu kuanzia tukiwa ibadani wiki iliyopita, namna gani alianza kuota ndoto katika kitabu cha Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 5 mpaka 20. Aliota ndoto alipoeleza ndugu zake, kile kitendo tu cha kuambia ndugu zake, nimeota ndoto, tuko shambani tunakusanya miganda, lakini mganda wenu, mganda wangu, wa kwenu kainama, wa kwangu kasimama. Wao wakaweza kuitafsiri ndoto hata kabla yeye mwenyewe hajatafsiri ndoto ile. Haleluya. Kwa hiyo kuna shambulio lingine linatokeaga pale mtu tu hata kabla hajajielewa Mungu amemuumba kuwa nani, hata kabla hajajua kwamba kusudi na mapenzi ya Mungu kwake duniani. Wengine wanaonaga lile kusudi, na waliokuja kwenye semina hatukutumia nguvu kubwa. Tulipoanza kuita waliozuiliwa kusudi lao Mungu awafungue, mliona namna gani ambavyo walifunguliwa. Waliokuwa kwenye semina, mmeona mjaona? Mmeona mjaona? Lakini nafikiri mmeona namna gani ambavyo hatukutumia nguvu kubwa. Watoto wadogo tu wako darasa la pili, la tatu, la saba, wadogo kabisa. Tunaposema walioshikiliwa ndoto zao, walioonekana toka mwanzo wakazuiwa, wafunguliwe kwa damu ya Yesu. Uliona namna malaika alivyokamata watoto wadogo kabisa, walianza kufunguliwa. Kwa nini? Shetani ameona watakuwa wakuu, wamewekewa mapepo, wamezuiliwa, wamelishwa vitu vya ajabu, wako kwenye zuio. Lakini bado nasema katika semina hii bado hujachelewa. Bwana aliyetuhudumia akapambana na waliozuia ndoto zetu, waliozuia maono yetu, atafanya kwako leo kwa jina la Yesu. Nasema atafanya kwako tena kwa jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo tuliona waliokuwepo kwenye semina ni mashahidi kwamba kumbe ndoto inaweza ikashambuliwa kuanzia mwanzo, kuanzia asubuhi, kuanzia kabla hajawa kitu, kabla hajamaliza kusoma. Shetani akimtazama anamuona injinia. Na ndio maana alisema Farao katika kitabu cha Kutoka 1, utaanzia mstari wa 6, wa 7, wa 8 na kuendelea, akasema ninawaona hawa Waisraeli ni wengi, tena Waebrania wanakuwa na kuongezeka. Angalieni muwatende kwa akili, ili wasiongezeke, wasije wakawa wengi, ikatokea vita wakatupiga, ikatokea vita wakasimama na adui zetu. Kwa hiyo akaweka mpango mkakati, strategic plan, kwamba hakikisheni wanapewa kazi ngumu, ili wakifanya kazi ngumu wachoke, wasiweze kuzaa, wasiweze kuongezeka. Hivi umenielewa? Hakusema waueni, hakusema wapigeni risasi. Yule ni mfalme. Alichosema tuwatende kwa akili. Aha, kumbe akili ya shetani inaweza ikawa ni uharibifu kwako. Alijua nikiwapiga risasi, nikiwapiga bunduki, watu wakijua nawafanyia hivi, wanawezekana wakajua kabisa kwamba hawa watu ni wa kiagano, kwa hiyo wataniua. Kwa hiyo tuwatende kwa akili kuanzia mwanzoni. Farao hakuwaona wale ni watoto wa kiume peke yake, aliona ndani yao kuna wanajeshi. Umenielewa? Hakuona alipoanza kuwashambulia watoto wa kiume, aliwaona ndani yao ni wanajeshi wakubwa, aliona ndani yao ni watu wakubwa. Wakati we unaona haka ni kabiashara tu, ufalme wa giza unaonaga sio biashara tu peke yake, unaona huyu ni milionea, huyu ni bilionea. Toka mbali wanaanzaga mipango mikakati ya kuondoa hiyo biashara yako. Wakati unaona nimeoa tu chagani, we unasema kwa nini wananipiga kwamba nimeoa kule kwetu? Kwa nini wananipiga kwamba nimeoa huyu mtu? Wakati mwingine wanajua mtakapokuwa pamoja kuna vitu mtafanya, mtatoka kwenye roho ya mazoea, mtatoka kwenye roho ya kawaida. Anawapiga kuanzia mbali, lakini ashukuriwe Mungu, kwa kadri walivyowatesa Waebrania ndivyo walivyokuwa na kuongezeka, ndivyo walivyokuwa na kuongezeka. Sijaona anayenielewa. Ndivyo walivyokuwa na kuongezeka. Waliwapa kazi ngumu, lakini walifanya wakakuwa, wakaongezeka. Naongea na mtu mmoja aliyoko hapa, naongea na mtu mmoja aliyoko hapa. Kwa kadri wanavyokuloga ndivyo utakavyoongezeka. Maana yako huwezi ukasema amen alafu sauti yako ukategemea kuna kuteka. Unajua mtekaji akija hata ukimcheki tu macho yake unaogopa, si ndio? Kwaya, haleluya, haleluya. Kwa nini? Yaani mtu mwenye umiliki anaeleweka hata ongea yake. Mtu mwenye mamlaka anaeleweka hata anaongea namna yake, si ndio? Ninaongea na mtu hapa. Kwa kadri wanavyokuwekea vikao vya siri vya kukumaliza, kwa kadri wanavyotafuta nia ya kumaliza watoto wako, kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyostawi na kuongezeka. Kwa kadri adui anavyoweka vita juu yako, ukastawi na kuongezeka kwa jina la Yesu. Sema naongezeka, sema naongezeka, sema naongezeka kwa jina la Yesu. Nasema kwa kadri wanavyopanga vita juu ya watoto wako ndivyo utakavyostawi na kuenea, ndivyo utakavyostawi na kuenea, ndivyo utakavyostawi na kuenea. Ibada ya tatu hapa, ndivyo utakavyostawi na kuenea, ndivyo utakavyostawi na kuenea. Haleluya! Aliweka kimkakati. Stage ya kwanza, kwa kadri wapeni kazi ngumu. Hivi unajua hiyo alienda kibiolojia kabisa, unajua alienda kisayansi eh? Kwa maana lengo ni kuondoa uzao wa watoto wa kiume. Aha. Hawa wanaume wakapewa kazi ya kufanya ya matofali magumu, wakapewa kazi ya kujenga mapiramid na mapyramids, wakapewa kazi ya kufanya kazi zile ngumu sana, ili wakifika kule Goshen walipokuwa wanakaa, hawa watu wa Ibrania walipewa eneo kule Misri linaloitwa Goshen.
Kwa hiyo wakifika nyumbani, baba watu wametumika kwa kazi zote ngumu za matofali, kwa kuchelewa. Hivi si kuna mtu ananielewa? Lakini atawaza matofali, atawaza uchovu, atawaza nini? Unajua Farao alikuwa anajielewa wewe. Haleluya. Akifika nyumbani, sio tegemea atafika nyumbani. Yaani kazi ngumu abebe, matofali abebe, afanye kazi zote ngumu. Afike nyumbani awaze kuzalisha. Anawaza asubuhi na kurupukaje tena nikabebe mapiramids. Kwa hiyo alijua wakipewa kazi ngumu watazuia maongezeko. Hebu inua mkono wako juu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kila zuio lililosimama kwenye njia yangu kwa maneno ya maadui zangu, kwa namna yoyote, kwa matambiko, kwa maagano, kwa madhabahu ya giza, lile zuio lililosimama kwa nia ya uchawi, kwa nia ya kipepo, leo natangaza hilo zuio kwa kadri ambavyo wananiwekea zuio kwenye ulimwengu wa roho, mimi nitastawi, mimi nitaongezeka, mimi nitastawi katikati ya zuio, mimi nitastawi katikati ya zuio, mimi nitaongezeka katikati ya zuio, mimi nitaenda mbele katika jina la Yesu. Kwa hiyo lile zuio likawa kama ni mafuta taa kwenye kuni. Kwa nini? Kwa kadri walivyowekea ndivyo walivyostawi na kuongezeka. Usiogope. Katika ndani ya wiki hii niliongea na mtu, naambia wakati mwingine tunaogopa hata kuchukua hatua, tunaogopa maadui zetu, tunalaza vitu vilivyoko ndani yetu, tunalaza neema iliyoko ndani yetu. Ukiwa shujaa wa rohoni, mwilini ni matokeo tu. Sinaongea na mtu. Mwilini ni nini? Ni nini? Naambia kwenye semina kwamba inawezekana wakati mwingine mtu akaja akaweka tu matikiti maji hapo kwenye kiwanja chako, akachanganya na chumvi, akachanganya na mafuta. Wewe maisha yako tu wanatuloga, unaona wametuloga. Yaani hata haya mafua, hata watoto wangu hawaendi shule, unaona hata huyo amehama nyumbani, ni ile niliyokuta pale. Wewe una nini? Waeke waekavyo, vingine vinakuaga kama mafuta taa, vingine kinakuaga kama mafuta taa katikati ya kuni. Inuka uende kwa jina la Yesu. Other things ambavyo tunapitia ni force forward power. Nasema mahali pa aibu ambapo watu wanakuwekaga ni nguvu ya kwenda mbele. Magumu unayopitia ni nguvu ya kwenda mbele. Maneno wanayokusema ni nguvu ya kwenda mbele. Usilale hapo kwa jina la Yesu.